راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين المظلومين. صلى الله عليك يا سيدتنا ويا مولاتنا يا بضعة رسول الله وقرة عينه. السلام عليك يا مولاتنا يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. صلى الله عليكم يا أهل بيت النبوة جميعا ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.
حجة الإسلام والمسلمين، الإخوة المشايخ, ndugu wote waliohudhuria hapa, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Tunakutana hapa leo katika kumkumbuka mama wa maimamu, bali mama wa babake As-Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi ta'ala alaiha,
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.
salli ala, ambaye kwamba kama anavyosifiwa na moja katika wanaye, sisi ni hujja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu, na mama yetu Fatima ni hujja ya Mwenyezi Mungu juu yetu. Maqam, manzila, daraja ya Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha ni wachache mno tuweza kufahamu. Yatutaka tu tufanye juhudi kutambua lau kwa uchache kutokana na upeo wetu manzila ya huyu bibi mkubwa. Inabainika katika riwayat baadhi ya manazil ya darajat ambazo kwamba hakuna katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepata. Hakika mimi labda ninakuwa nimedhulumu nafsi yangu kuwa ninakaa hapa kumzungumza Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha mbele ya wengine ambao kwamba labda mmemsoma zaidi, na hasatan al-akh Samahati Sheikh Salim aliponiuliza kuwa nizungumze, nilikuwa napenda kumsikiza yeye zaidi kuliko kwamba nilikuwa ni mwenye kuzungumza. Hata hivyo, kwa kuitikia amri na irshadi yake nikawa nakubali kuzungumza. Riwaya niloisoma kuhusu Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha,
على محمد وآل محمد وعجل.
katika miongoni mwa riwayat zinazomsifu na kuelezea makamati zake ni riwaya za kusisimua sana. Sitoieleza na kujaribu kuifafanua hii riwaya kwa kina, wala mimi si mjuzi pia wa kufasiri maneno haya, lakini nataka kuelezea tu kwamba riwaya hii inazungumza mandhar au mashhad ya siku ya Kiyama, watu watakapokuwa katika wakati huo na siku hiyo, ni vipi atakavyodhihiri Fatima salamullahi ta'ala alaiha katika miongoni mwa walimwengu wote na wote waliofufuliwa.
Anatokea Fatima akiwa ni mwenye kusindikizwa na maelfu na maelfu ya malaika na Jibrail salamullahi ta'ala alayhi akishika ngamia yake. Well, hatuwezi kuelezea vitu, baadhi ya vitu ambavyo labda vitakuwa katika ulimwengu huo, lakini inavyotumika ni lugha ambayo kwamba tunaweza kuifahamu sisi katika maisha yetu haya, labda si viumbe ambavyo kwamba viko kama ilivyo katika huu ulimwengu, lakini sura tunaweza kuipata. Ni kwamba Jibrail ndiye anayeshika ngamia yake au mnyama wake ambaye kwamba amepanda, kisha inadiwe kwa sauti ya juu, ghuddu absarakum hatta tajuza Fatimatu bintu Muhammad, inamisheni macho zenu apite Fatima. Yani katika siku ya Kiyama kwamba watu wote wanaulizwa kwamba wainamishe macho yao, Fatima salamullahi taala apite. Basi siku hiyo, fala yabqa yaumaidhin nabiyun wala rasulun wala siddiqun wala shahid, asibaki mtu katika siku hiyo, sio mtume, sio mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sio shahid, ila watakuwa wenye kuinamisha macho yao kwa heshima ya Fatima. Illa ghaddu absarahum hatta tajuza Fatima bintu Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
Fatasir hatta tuhadhi arshi rabbiha jalla jalaluhu, apite mpaka aikurubia arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatazujju binafsiha an naqatiha, aanguke chini kutoka kwa naqa yake. Wataqul ilahi wa sayyidi uhkum baini wa baina man dhalamani, ewe Mwenyezi Mungu hukumu baina yangu na baina wale walionidhulumu. Allahumma hukum baini wa baina man qatala waladi, ewe Mwenyezi Mungu hukumu baina yangu na baina walioua mwanangu. Fa idha nidaa min qibali llahi jalla jalaluhu, na sauti itoke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya habibati wabna habibi wabnatu habibi, ewe kipenzi changu na binti ya kipenzi changu, salini tuta au tuta, niulize chochote utapata. Washfa'i tushfa'i, tafuta shafaa kwa yote yule, uliza shafaa kwa yote yule, utapata hiyo shafaa. Fawaizzati wa jalali la jazani la ujaziyanna dhulma dhalimin, na hapa kwa iza yangu au utukufu wangu kwamba nitamlipa aliyefanya dhuluma kwa dhuluma yake. Fataqul ilahi wa sayyidi dhuriyati wa shi'ati, aseme Fatima salamullahi ta'ala alayha, dhuria yangu, yani familia yangu walotokana na dhuria yangu, wa shi'ati, na wafasi wangu, wa shi'ati dhuriyati, na wafasi wa dhuria yangu na familia yangu, wa muhibbi dhuriyati, na wenye kuwapenda dhuria yangu. Fa idha nidau min qibali llahi jalla jalaluhu, na sauti itoke, aina dhuriyatu Fatima, wako wapi dhuria ya Fatima, wa shi'atuha, na wafasi wao, wa muhibbuha, na wafasi wake na wanaompenda Fatima, wa muhibbu dhuriyatiha, na wenye kuwapenda dhuria yake. Fayuqbilun waqad ahata bihim malaikatu rahma, na waje wote na wamezungukwa na malaika wa rahma. Fatataqaddamuhum Fatima hatta tudkhiluhum aljanna, na atangulie Fatima mpaka watakapoingia peponi. Manzila adhima ya Fatima salamullahi ta'ala alaiha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuwe katika mjumuiko wa wale ambao kwamba watakuwa kwa uchache kama wafuasi ama wapenzi wa wafuasi wa Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Qur'anul Karim na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam zimejaa na sifa na maelezo Ya sifat na manazil na darajat na maqam ya Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Haitutoshi muda kuweza kuzungumza yote, lakini tukichukulia mifano michache tu ambayo kwamba imetokana na Qur'an al-Karim, kama vile Ayatul Mawadda, anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema siwaulizeni chochote kwa hii kazi ambayo kwamba nimefanya ila kuwapenda watu wa karibu yangu. Mpokezi wa hadithi anasema wakauliza watu, ya Rasulullah, man haulai alladhina nawadduhum, ni nani hawa ambao kwamba tutakuwa ni wenye kuwapenda? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aliyun wa Fatima wa ibnahuma, Ali na Fatima na wanao wawili, yani Al-Hasan na Hussein alayhi wassalam. Aya hii na miongoni mwa aya zingine, Ayatul Mubahala ambayo kwamba tunaisoma sote katika surati Nisa, anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Aya hii iliposhuka tunaelewa sote kwamba walioitwa katika mubahala huu na Wakristo wa Najran alikuwa ni Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha akiwakilisha wanawake, na Hasan na Hussein wakiwakilisha watoto, na Al-Imamu Ali alayhi salam akiwakilisha nafsi ama akiwakilisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika huo mubahala. Ayatu tathhir ya kuzungumza tahara na usafi wa Ahlul Bait alayhim salam iliposhuka, walohusika katika ayatu tathhir, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala. Alikuwa ni Fatima salamullahi ta'ala alaiha, Alimamu Ali alayhi salam na wanao Al-Hasan na Hussein na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe. Hii ni kitu hiki ni kitu ambacho kwamba kimekubalika na kimefahamika na ushahidi mwingi katika riwayat unatutosha kutuelezea kwamba waliokusudiwa katika aya tathhiri ni hao, wala hatuna haja kuingilia katika hilo wakati huu mfupi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika riwayat nyingi akimsifu Fatima na kuelezea sifa yake kwamba ni afdal nisaa ahli aljanna, ni bora wanawake wa peponi. Inna Fatima wa dhurriyataha, ameitwa hivyo Fatima kwa sababu Fatima na dhuria yake kad futimu anin nar, wamekuwa ni wenye kuzuiliwa ama kuwa ni wenye kuepushwa na moto. Fatima sayyidatu nisail alamin, riwayat ambazo kwamba zote zimejaa kuzungumza hiyo nafasi ambayo kwamba ni ya kipekee kwa Fatima, kwamba hakuna mwanamke ambaye kwamba anafika kwa daraja na manzila ya Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Na hizi riwayat tutazipata katika vitabu vya hadith zinazofahamika na kubaliwa na Waislamu, na wanaotaka kurejelea wanatakana wafanye juhudi kuweza kurejelea hayo yote na kuweza kuyafahamu. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Fatima aliishi kwa izza na kwa karama, na nafasi yake ilikuwa inafahamika. Hakuna mtu aliyependwa katika miongoni mwa watu kama vile alivyopendwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama alivyopendwa Fatima. Ilikuwa mtu wa mwisho ambaye kwamba Mtume atamuaga akiondoka katika safari ni Fatima. Mtu wa kwanza ambaye kwamba Mtume atamwendea, nyumba ya kwanza kuiendea na wa kwanza kuonana naye akirudi kutoka safarini ni Fatima salamullahi ta'ala alaiha. Fatima akiingia, alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume akinyanyuka akimketisha mahala pake. Ni riwaya ngapi zimezungumza mapenzi, imeelezea mapenzi ya Mtume kwa Fatima? Fatima tu bad'atun minni, Fatima ni kipande changu. Man aghdhabaha faqad aghdhabani, mwenye kumuudhi amemuudhi, mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi na mimi. Kad aghdhabani faqad aghdhaba Allah, mwenye kumuudhi Fatima au mwenye kumkera Fatima amemkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala in the process. Fatima yaghdabu Allahu lighadabiha, Fatima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika kwa hasira zake. Wa yarda liridaha, anaridhia anapokuwa ameridhia Fatima. Lakini Doa kubwa ambalo kwamba liliingia katika historia yetu ya Kiislamu ni kipindi alipofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiki ni kipindi ambacho kwamba kina uzito mkubwa. Baadhi ya watu labda kwa kuona kwamba wanaweza wakaepuka mizozo ama kwa kufikiria kwamba ni hikma wao kutokuzungumza yaliyopita, watajaribu kuyafunika yale yaliyopita katika kipindi hicho, lakini hayawezi kufunikwa na hayawezi kusahaulika, na yanabeba ufananuzi wa kutosha kwa nini hali yetu ikawa vile ilivyo wakati huo. Kipindi alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunavyojua,
ومحمد وعجل.
wala haikupita siku, bali siku hiyo hiyo tuelewa haraka ya kinafiki iliyotokea. Ni haraka ya kinafiki kwa sababu ni haraka iliyokwenda kinyume na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ambaye mwenye haki na mwenye kustahiki kushika hatamu za uongozi baada yake na kulea umma na kuupeleka mbele alikuwa ni Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi salamu alayhi. Kwa matakwa ya kibinafsi na kwa kuipenda dunia, watu wakaamua walivyoamua. Lakini kinachosikitisha ni hatua zilizofuatia baada ya huo uamuzi. Ya lait wangebaki na huo uamuzi na wakawaacha Ahlul Bait alayhim salam na watu wa nyumba ya Mtume salawatullahi salamu alayhi wa alihi kuendesha mambo yao kama walivyopenda, lakini haikupita hivyo, bali twaona kwamba kwa sababu ya kutaka kuchukua kuwa na hoja ya kuongoza na kushika uongozi, walikuwa hawana budi kuweza kuwalazimisha Ahlul Bait wawakubali. Baadhi ya watu masahaba hawakuridhia uchaguzi uliofanyika, kwa hivyo wakajitenga katika nyumba ya Fatima, na wakitaka Imamu Ali alayhi salam awe ni mwenye kuchukua amri ya kuchukua ukhalifa ama kurudisha haki mahala pake. Lakini Imamu Ali hakuwa ni mwepesi wa kuchukua hatua ambazo kwamba hazikuwa katika maslaha ya umma na maslaha ya Uislamu. Katika siku za mwanzo kabisa mambo yaligeuka kwa sura ambayo kwamba ni ya kusikitisha. Ni vipi tutajaribu kuifahamu sijui. Mpaka leo nikijaribu kuisoma na kujaribu kuelewa na kubeba ile picha, huwa ni vigumu kuelewa nini kilichokuwa chapita katika umma wa Mtume. Yani kwamba baada ya kuondoka Mtume mubasharatan, mambo yaligeuzwa kikamilifu. Yani ilikuwa ni about time. Ni kwamba ni kama kitu hakikuweko, ni kama hawakusikia, ni kama hawakuambiwa, ni kama hakuweko na lolote lile. Mabadiliko yalikuwa ni ya kiajabu. Moja katika hatua ambazo kwamba ni za kutia uchungu sana ni hatua ya kutaka kuwatoa watu waliokuwa katika nyumba ya Imamu Ali na Fatima salamullahi taala alaiha kwa nguvu. Abubakar alipoamrisha wale waliokuwa wanamuunga mkono kutafuta kikundi kile ambacho kwamba kilikuwa hakijatoa bai'a na walikuwa wamejikusanya kwa nyumba ya Imamu Ali na Fatima, akawaamrisha waende wawatoe kwa nguvu. Akaja khalifa wa pili, na hii ni historia hatuna budi kutaja kwa sababu imeandikwa, na si kwamba ni siri wala si kwamba ni kutafuta fitna ama ni kutengeza tafarruq. Ni mambo ya ambayo kwamba yamefanyika kihistoria, utayasoma vile ambavyo kwamba yalivyo.
Wakaja mpaka walipokuwa karibu na nyumba ya Fatima, nyumba ya utume, nyumba iliyoheshimika, nyumba ambayo kwamba malaika walikuwa wakitaka idhni wanapotaka kuingia katika nyumba ile. Wakaja kwa vitisho na wakabeba na moto na kutishia kuwachoma wale ambao kwamba wako katika ile nyumba. Na Fatima alipokuwa ni mwenye kutoka na akimkabili, ajita lituhriqa darana, umekuja kwa ajili ya kuchoma nyumba yetu? Akasema, wallah, naam, ila muingie katika yale walioingia ndani yake watu. Na katika ushindani huo na katika mapambano hayo, na ingawa mengi hayakusajiliwa na kuelezwa, lakini inafahamika wazi kwamba kulikuwa na mvutano na kulikuwa na utumiaji wa nguvu kiasi ambacho kwamba tunaambiwa na riwayati zinaeleza, na Alama Said Jaafar Murtadha, Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, katika kitabu cha Maasati Zahra anathibitisha baadhi ya masuala haya yaliyotokea, kwamba mlango wa nyumba ya Fatima salamullahi alaiha, katika ile harakati ya kujaribu kuwatoa ndani yake, na baada kuwa moto ushaawashwa, ulisukumwa kwa teke na hao waliokuwa wanaongoza hayo mapambano. Na mlango ule uliposukumwa, na Fatima akiwa nyuma ya ule mlango, akawa amegongwa na yule mlango. Bali riwayati zinaeleza kwamba na vile milango ilikuwa ilivyokuwa ikitengezwa katika siku zile, ilikuwa kuna misumari ambayo kwamba hutokea, si kama labda sasa hivi vile ilivyo. Ni kwamba msumari mmoja ukawa umemingia katika ubavu salamullahi ta'ala alayhi. Na Fatima katika kipindi hicho alikuwa ni mjamzito na alikuwa na mtoto ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa amemuita Muhsin akiwa katika matumbo yake. Fatima kwa majeraha yale akawa ameanguka chini. Huku inavyofahamika ni kwamba kuna mapambano ya kumtafuta, kumshika Imamu Ali alayhi salam na wengine waliokuwa katika nyumba kuwatoa kwa nguvu. Majeraha yale ambayo kwamba aliyapata Fatima na hali hii ya kumtoa Imamu Ali alayhi salam na kumpeleka kama ngamia ama kama farasi ama kama mtu ambaye kwamba ni mnyama ambaye kwamba amedhalilishwa, huyu shujaa ambaye kwamba alimhami Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vyake vyote, leo anakuwa ni mwenye kudhalilishwa na mwenye kupelekwa kwa nguvu. Fatima salamullahi alaiha huku akianza kupata yale majeraha na ile mimba kuharibika na ule mtoto kufariki Muhsin, akawa kuanzia pale amekuwa ni dhaifu, ni mnyonge zaidi juu ya msiba wa kumpoteza babake. Kwa mtu ambaye kwamba anaweza kufahamu manzila na daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haukuwa ni msiba wa kawaida wa kumpoteza Mtume. Lakini pamoja na katika hali hiyo ilikuwa hawakuhurumiwa wala hawakujalishwa na hali ambayo kwamba walikuwa wanapita ndani yake hawa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanawafanyia vile vitimbi ambavyo kwamba walikuwa wakiwafanyia. Ndio maana Fatima katika hali hii ya huzuni akaendelea kupata masaib aliyoyapata mengi ambayo kwamba yalimtondekea. Manake ni sijui msiba upi utautaja kuwa ni mkubwa, ni msiba kuondokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ama ni msiba wa kujeruhiwa, ama ni msiba wa kuchukuliwa fadak ambayo kwamba haikuwa inawahusu wa Ahlul Bait alayhim salam kama mali khasa, bali ilikuwa ni mali ambayo kwamba inatumika kwa ajili ya kuhami mafukara na madhaifu na masakini na kuwasaidia. Fatima anatuelezea hali hii ya huzuni na uzito alipokwenda katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akachukua mchanga Wa kaburi la babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madha ala man shamma turbata Ahmad an la yashumma madda zamani ghawaliya subbat alayya masaib law annaha subbat ala alayami sirna layaliya, ambaye kwamba ameunuzia mchanga wa Ahmad Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtosha asinusie kitu chochote kingine kile baada yake. Masaib ambaye kwamba yamemwagwa juu yangu. Fatima salamullahi alaiha wasallam ni maasuma, anasema dau yangekuwa ni yenye kumwagwa kwa siku zingebadilika kuwa ni usiku. Masaib ya aina gani? Qul lilmughayyabi tahta atbaqi thara in kunta tasma'a sarkhati wa nidaiya, mwambie yule ambaye kwamba yuko chini ya huu mchanga kama atakuwa ni mwenye kusikia sauti yangu na kilio changu. Kad kuntu dhata hima bidhilli Muhammadin, nilikuwa ni mwenye kuwa na izza na karama, ni mwenye kuhifadhiwa katika chini ya kifuli cha Muhammad. La akhsha min dhaymin wa kana jamali, siogopi chochote na alikuwa ni pambo langu. Falyawma akhdha lidhalili wa attaqi dhaymi wa adfa'u dhalimi biridaya, leo nimedhalilika, leo ninakuwa ni mwenye kunyongeshwa na mwenye kujikinga kutokana na rida yangu na nguo yangu ndio ambayo kwamba inanikinga. Fa idha bakat qamariyatun fi layliha, Fatima anasema kwamba basi ndege yule akiwa ni mwenye kulia usiku tutabadilishana, shajanan ala ghusni bakaitu sabahi, nitakuwa ni mwenye kulia asubuhi. Fala ja'alanna alhuzna ba'daka munisi, basi huzuni itakuwa baada yako ndiye ambaye kwamba itakuwa ni comfort yangu, ndiye itakanipa raha. Wala ja'alanna ad-dam'a fika washahia, pambo langu la jicho langu litakuwa ni machozi yangu. Hivi Fatima salamullahi ta'ala alaiha anatuelezea zito na hali ambayo kwamba alikuwa anaishi ndani yake katika kipindi kile baada ya kuondokewa na babake na masaib ambayo kwamba yalimwagwa kwake. Hivi ndivyo ambavyo kwamba salamullahi ta'ala alaiha alivyokuwa, na akabaki mpaka watu wa Madina wakawa wenye kulalamika kwa wingi wa kulia Fatima salamullahi ta'ala alaiha, wakamwomba Imamu Ali alayhi salam kwamba basi muulize ima aliye mmoja aliye mchana aache usiku, ama aliye usiku aache mchana, kwa sababu ilikuwa ni kilio ambacho kwamba kilikuwa ni chenye kuendelea, na alikuwa Fatima salamullahi ta'ala alaiha hakatiki na kulia. Ikamlazimu Imamu Ali alayhi salam kumjengea nyumba maalum katika Jannatul Baqi' ya yeye Fatima salamullahi alaiha kwenda na kumuomboleza baba yake na kulia kwa masaibu ambayo kwamba iliyopata Ahlul Bait alayhim salam. Yeye akawa amemjengea nyumba ambayo ilikuwa maarufu kwa kipindi kirefu kama Baitul Ahzan, na alikuwa Fatima akienda kule kila mara akiwa ni mwenye kulia na mwenye kuomboleza babake mpaka Imamu alayhi salam atakapoenda kumchukua amrudishe nyumbani. Watu wengi walikuwa wanaishi katika hii hali, na wanawake wa Madina walikuwa wakimshuhudia na wakimwona katika hii hali, wakimuuliza kwamba labda wawe ni wenye kumsaidia ama itakapokuwa siku zake zimekurubia. Maanake walikuwa wanajua wazi wazi kwamba siku zake haziko mbali kutokana na yale ambayo kwamba alikuwa ndani yake. Wakimuuliza naye kama wataweza kushirikiana na yeye katika machungu yake, akiwaambia la, siwe, hamna nafasi katika hilo wala sina haja na hilo. Na ikawa Fatima salamullahi ta'ala alaiha mpaka dakika za mwisho hana uhusiano na watu wa Madina, na hasatan wale ambao kwamba walishiriki katika kumdhulumu. Tunaelezewa wazi kwamba watu na viongozi wale ambao kwamba walikuwa katika siku zile za mwanzo walifanya juhudi ya kutaka kuongea naye Fatima, lakini hakukubali. Hakukubali. Walipomwendea siku moja katika nyumba yake, akawa amegeuka na kuangalia kando, wala hakukubali hata siku moja wawe ni wenye kumwongelesha au wawe ni wenye kuzungumza na yeye katika jambo lote lile, mpaka awe ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Aliondoka Bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha akiwa na machungu, akiwa na uzito, na sisi tunabaki na uzito huo, tunabaki na uchungu huo kila siku tunapomkumbuka Fatima salamullahi ta'ala alaiha, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile siku tunapokumbuka siku ya huzun kubwa ambayo kwamba Fatima alikuwa aondoka katika hii dunia, namna alivyojitayarisha mwenyewe, namna alivyojiandaa kwa siku ya kukutana na baba yake na siku ya kukutana na Mola wake, na wasia ambayo kwamba alitoa kwa Imamu Ali alayhi salam kwamba awe ni mwenye kuzikwa kwa siri, na asiwe ni mwenye kuonekana na hawa, wala asiwe ni mwenye kuswaliwa na wale ambao kwamba walikuwa wamemdhulumu. Na hivyo ndivyo alivyotekeleza Imamu Ali alayhi salam wasia ya Fatima salamullahi ta'ala alaiha kwamba asiwe ni mwenye kuruhusu watu ambao kwamba walishiriki katika kumdhulumu Fatima salamullahi alaiha kushiriki katika mazishi yake alipoondoka Fatima salamullahi alaiha. Basi mpaka siku hiyo ilipofika siku yake Fatima, mpaka siku yake Fatima salamullahi ta'ala alaiha ilipofika, akaoga, akajivaisha nguo zake safi na akamwambia msaidizi wake kwamba utakapokuwa umeniona nimeingia katika kile kivuli, katika chini ya hiyo nguo, na nisiwe na uniite mara tatu, nisiwe ni mwenye kuitika, basi ujue kwamba nimeondoka katika hiyo dunia. Na mpaka alipokuwa amelala katika ile alikiingia katika nguo yake na akawa ni mwenye kulala katika ile katika chini ya hiyo nguo, asiwe ni mwenye kuamuka, na Asma awe ni mwenye kumuita, e sayyidati, e maulati, itika na kwa kuitia. Imekuwaje leo kwamba huwezi kuitikia napokuwa nakuwa mwenye kukuita? Alikuwa Fatima salamullahi ta'ala alaiha ameondoka katika wakati huo. Unaweza kuwafikiria Hasan na Hussein ambao kwamba walikuwa ni karibu sana na roho ya Fatima salamullahi ta'ala, walipokuja wakakaa kwa kifua chake wakimuita mama, mama, hawezi kuwa ni mwenye kuitika. Fatima salamullahi ta'ala alaiha ameshaifariki dunia, ameshaondoka katika hiyo dunia. Amirul Mu'minin salamullahi ta'ala alayhi akiitwa, akipawa habari kwamba mke wako hali yake ndio hiyo, ashatufariki, ashatuacha. Salamullahi ta'ala alayhi alipokuja kumwangalia bibi Fatima salamullahi ta'ala alaiha, akimwona katika ile hali, akimwona amelala, na akawa ni mwenye kuanza kumshughulikia na kumtayarisha kwa ajili ya maziko yake. Kitu kimoja ambacho kwamba wanaeleza wanahistoria na waliosifu kifo cha Fatima salamullahi ta'ala alaiha ni kwamba Imamu Ali alayhi salam alipokuwa amtayarisha Fatima, alipopeleka mkono wake katika moja katika mbavu zake, akauona vile ubavu kwamba ilivyokuwa na alama na ilivyojeruhiwa. Akarudi kwenda kukaa moja katika kona za nyumba yake, akawa alia kwa uchungu. Wakamuuliza, ni nini Maula, ni nini Amirul Mu'minin alayhi salam kinachokulia zaidi? Asema, nimeufikia ubavu ambao kwamba ulivunjwa wa Fatima salamullahi ta'ala alayha. Hakuweza kustahamili, hakuweza kuvumilia. Na hivyo ndivyo ambavyo kwamba alivyokuwa Amirul Mu'minin alayhi salam mpaka alipokuwa ni mwenye kumfikisha Fatima mahala pake ambapo kwamba alikuwa azikwe. Na Imamu Ali alayhi salam alipompeleka Fatima katika nini kuzikwa kwake, akisaidiwa na baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa karibu yake, akampeleka akizungumza kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah anni wassalamu alayka an ibnatika wa zairatik, amani iwe juu yako ewe Mtume na kutoka kwa binti yako, walbaidati fi thara bibuqatik, ambaye kwamba amefika mahala ambapo kwamba uko wewe. Wal mukhtari llaha laha sur'atan haqibik, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemchagulia kuondoka haraka. Qul ya Rasulullah anni, qala ya Rasulullah anni an safiyatika sabri, basi sina subira kwa kuondokewa na Safia na Fatima. Wa afa an sayyidati nisa'il alamin tajalludi, sina subira kustahimili kuondokewa na Fatima. Illa anna li fi taassi bi sunnatika fi furqatika mawdi'a ta'az, ila kwamba ninachukua taasia kwa kuondokewa na wewe na kwa sunna yako. Falaqad wasadtuka fi malhudati qabrik, mimi ndiye ambaye kwamba nimekulaza kwa lahdi yako. Wafadat nafsuka baina nahri wa sadri, nafsi yako iliondoka ikiwa mikononi mwangu. Bala wa fi kitabillahi an'ama Allah an'ama alqabul, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qad isturji'at alwadi'a, basi amana imesharegeshwa. Wa ukhidhat arrahina, na rahina ishachukuliwa. Wa ukhlisat az-zahra ya Rasulallah amma huzni fasarmad, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, huzuni yangu ni ya milele. Wa amma laili famsahad, usiku wangu hautokuwa ni wa kulala. Wa hammun la yabrahu min qalbi, hamu yangu na Huzuni yangu haiondoki moyoni mwangu. Au yakhtara Allahu li darak, mpaka atakaponichagulia Mwenyezi Mungu nyumba yako, allati anta fiha muqim. Kamadun muqim, kamadun muqayyah wa hammun muhayyaj sur'ana ma farraqa bainana, haraka iliyokuwaje mpaka tukawa ni wenye kutenganishwa. Wa ila Allahi ashku, na mashtaki yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Wasatunabiuka ibnatuka bidhafuri ummatika ala hadhmiha, binti yako atakueleza dhuluma aliyofanyika alifanyiwa na umma wako. Fa ahfiha sual, ewe Mtume muulize kwa makini. Wastakbirha alhal, muulize hali aliyoiacha. Fakam min ghalilin mu'talajin bisadriha, machungu mangapi yamebaki katika moyo wake. Lam tajid ila bathihi sabila, hakuweza hata kuyaelezea wala kuyazungumzia. Wasataqulu wayahkumu Allah wa huwa khairul hakimin, na atakuwa ni mwenye kuambia na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ni mbora wa kuhukumu. Salama muwaddi'in la qalin, salamu ya ambaye kwamba anawanga bila kuwa ni mwenye kuchukizwa ama kuchoka wala saimi. Fa in ansarif fala an malalatin wa in aqim fala an su'i dhannin, nikiondoka si kwa sababu nakuwa ni mwenye kuchoka, wala nikiwa ni mwenye kubaki hapa si kwa sababu ya dhanna mbaya kwa yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sabirin, as-sabru ayman wa ajmal, subira ni bora na ambayo kwamba ni kitu ambacho kwamba ni pambo. Hivi ndivyo Amirul Mu'minin alayhi salamu ta'ala alayhi alikuwa ni mwenye kumwaga mke wake kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatima az-Zahra salamullahi ta'ala alayha. Hivi ndivyo ambavyo kwamba alivyomwacha binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Hivi ndivyo Fatima salamullahi ta'ala alayha alivyoondoka katika huu ulimwengu akiwa na machungu, akiwa na huzuni, na bila ya kuwa ni mwenye kufurahia wala kuagwa au kukubali kuagwa na wale ambao kwamba walikuwa wamemdhulumu. Aliondoka Fatima salamullahi alaiha katika hali ya machungu na katika hali ya huzuni. Hivi ndivyo ambavyo kwamba Ahlul Bait alayhim salam walivyokuwa, na hivi ndivyo ambavyo kwamba wote wamekuwa ni wenye kuishi na kudhulumiwa. Basi mazito zaidi ni yale ambayo kwamba yalimfika mwanae Aba Abdullah al-Husayn alayhi salam katika Karbala. Ya Fatima, lau khildi al-Husayn, lau ungeweza kumfikiria Husayn akiwa matruh katika ardhi ya Karbala, madhbuh al-awdaj, mwenye kuwa amekatwa mishipa yake, maslub ar-rida, ambaye kwamba nguo zake zilikuwa zimechukuliwa. Hussein alayhi salam ambaye kwamba alikanyagwa na farasi akiwa hai na akiwa baada ya kufa, taqatta'at minhu al-awsal, vipande vyake vikiwa vimetawanyika na ikawa kichwa chake kikiwa mahali na mwili wake ukiwa mahala pengine. Ya Fatima, lau ungemuona Imam Hussein alayhi salam katika Karbala, la aqamti fi ani samai azahu, lau ungemuona ungekuwa ni mwenye kusimamisha azaa. Ala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala hawla quwwata illa billah. Allahumma inna nuqsimu alayk بفاطمة الزهراء، اللهم صل على فاطمة، اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. اللهم بحق فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها، إلهي لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا سقما إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها. اللهم ارزقنا شفاعة فاطمة في الدنيا وفي الآخرة. اللهم أنجز أمورنا بفاطمة الزهراء. اللهم يسر قضايانا بفاطمة الزهراء يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء والصالحين ومن مات على حب فاطمة. الفاتحة.